Habari zenu. Nawashukuru sana kwanza kwa kuitikia wito. Kwa wale ambao watakuwa wanifahamu, naitwa Kwisa Thompson. Kwa hapa State of Art ambapo tulipo sasa hivi eneo la tukio la e-press conference, ni kampuni yangu mpya changa ya utengenezaji wa vipindi maudhui tofauti tofauti vya redio na TV ambavyo inshallah Mungu akijalia, miezi au wiki za mbeleni tutaweza kufanya biashara na makampuni makubwa ya TV ambayo yanarusha matangazo. Kwenye kipindi cha Shilawadu nafahamika kama Kamanda Mzee Mkavu. Of course jina ambalo alinibariki mwenzangu, umeona, kutokana na uendeshaji na namna ambavyo ninavyoongoza kipindi. So kwa hapa nipo kwenu kama CEO Mnyamwezi wa State of Art Massive Studios, lakini pia Kamanda Mzee Mkavu wa Shilawadu Brand. Kwa hiyo kwa mara nyingine nawashukuru sana kwa kuitikia wito. And of course nimewaita kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha ambayo ningependa niweze kuyafikisha au mnisaidie kuyafikisha kwa Watanzania wenzangu, na nione namna ambavyo wataweza kuyapokea na support ambayo wataweza kutupa sisi kama vijana ambao tunapambana. Hapa pembeni yangu kuna Salma, ambaye ni mmoja kati ya watu ambao ningependa mtamsikia baadaye akizungumzia kuhusiana na project ambazo tutakuwa tunazitangaza leo, ambazo tutazitangaza rasmi, tunazianzisha kama State of Art na vile vile pia partly kama Shilawadu. Hapa kuna Tony ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanatusaidiaga sana, ameshasimamia sana kazi nyingi sana za Shilawadu na ni mmoja kati ya watu ambao tunawaaminigi sana, akili nyingi sana, umeona. Na ni watu ambao wanahusika sana kwenye masuala ya masoko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na yeye pia mtamsikia baadaye akizungumza ya kwake machache. And of course pia najua na nyie pia mna magiogio yenu na mna maswali yenu ambayo mtaniuliza baadaye. Lakini wakati mnaniuliza maswali yenu kumbukeni kwamba na mimi pia huwaga naulizaga maswali kwenye kipindi. Kwa hiyo maswali ambayo nitaweza kuyajibu nitayajibu, ambayo sitaweza kuyajibu tutajua namna ya kuweza kuwatafutia majibu hapa hapa, lakini hatutashindwana. Kwa hiyo kwa kifupi tu State of Art ndio hiyo hapo tayari nishaitambulisha kwa obviously mmeshajua kwamba tuna deal na nini. Miezi kama mwezi mmoja hivi nyuma tulifanya usaili wa kutafuta waigizaji wachanga, ambapo tulipata support kubwa sana kutoka kwa waigizaji wakubwa kama Riyama Ali, Rami Galis, watu maarufu kama Martin Kadinda, Diva the Boss, presenter wa Clouds na wengineo ambao walikuwepo, ma producers wakubwa ambao wanafanya series. Kwa wale vijana ambao walipatikana, vijana pamoja na mama zetu na baba zetu, kwa sababu pia kuna mama zetu na baba zetu ambao walikuja kwa audition, wapo mbioni sasa hivi kujiandaa kwa ajili ya uzinduzi wa Dar City Series ambayo tunatarajia kuizindua siku ya tarehe 26 pale Next Door Arena. Namshukuru sana Solomon ambaye ndo ni mmiliki wa Next Door Arena, ambaye alikaa kikao na timu yetu na ameweza kupitisha wazo letu. Kwa wale ambao watakuwa wafahamu, Next Door Arena kwa mule ndani kuna swimming pool, yani kuna bwawa la kuogelea. Mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu. Kwa mara ya kwanza kama State of Art tutapata fursa ya kuweza kwanza kupazindua Next Door Arena baada ya muda mrefu kidogo kufungwa hapa katikati, kwa sababu kuna marekebisho ambayo yalikuwa yanafanyika. Lakini kingine pia tutapata fursa ya kuweza kulitumia lile bwawa la ndani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nipo hapa kwenu, natangaza rasmi kwamba siku ya tarehe 26 tutakuwa tunazindua vipindi takribani 7 vya TV. Kama nilivyosema kwamba State of Art kazi yetu kubwa ni kutengeneza vipindi vipya na vipindi vikubwa. Kama unavyoona kwamba ukiangalia historia ya uzalishaji wangu mimi wa vipindi, kuanzia nilivyokuwa natengeneza vipindi kama Step Up Player, vipindi kama Weekend Chacho, mpaka sasa hivi Shilawadu, sidhani kama nishawahi kuwaangusha watazamaji au wapenzi wa TV. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena natangaza rasmi kwamba tutakuwa tuna vipindi zaidi ya 7, vingine ambavyo havijawahi kuonekana kabisa kwenye TV, vingine ambavyo vimeshawahi kuonekana kwenye TV lakini vinakuja kwa design kwa style ya kiutofauti. Kwa mfano, kipindi kama Step Up Player kilishaonekana kwa muda mrefu sana kupitia Clouds TV, lakini kwa sababu kwa muda wote ule ambao kilikuwa kinaonekana kilikuwa kinaendeshwa na vijana tofauti tofauti ambao wengine sasa hivi nashukuru Mungu wapo katika platform kubwa tu. Nina kijana wangu anaitwa Savi ambaye namuona Wasafi TV kupitia kipindi cha Block 89 nadhani. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ukiangalia pia kuna kijana wangu mwingine anaitwa Frankie Frankie, namuona kupitia Clouds Plus. Kuna kijana wangu mwingine anaitwa Wako, namuona sasa hivi pia na yeye pia kupitia Clouds Plus. Na kijana wangu mwingine anaitwa BNB Benedict Noel ambaye ndo content manager wangu mimi na anasimamia maudhui na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ninavyosema kwamba tunavyoamua kufanya jambo, nafanya jambo kubwa, I mean it. Ukiangalia pia historia ya uzalishaji wangu mimi wa vipindi, watu kama akina Lady Haha, wakina Nixon, watu kama wakina Sudi, ni watu ambao hawajawahi kufanya TV, lakini kupitia mimi na kupitia ule uwezo wangu ambao ninao na ujuzi wa kuweza kukuza sura kwenye TV, basi nimeweza kufanikisha hilo. Kwa hiyo nitakuwa nazindua vipindi 7 ambavyo kwa kuviorodhesha tu itakuwa ni Step Up Player, lakini safari hii Step Up Player inakuja kama Step Up Player All Stars ambayo itakuwa kinaongozwa na watu maarufu tu, kwa maana ya kwamba tutakuwa tuna mawaziri ambao watakuja, tutakuwa tuna wachezaji mpira ambao watakuja kuongoza hiki kipindi. Tunawaona katika sura tofauti, watakuja kutaja nyimbo wanazozipenda, vitu wanavyovipenda nje ya kazi zao ambazo wanazifanya na etc etc. Ndio maana tunaita Step Up Player All Stars. Tunarudisha kipindi cha The Weekend Chat Show ambacho kitaongozwa na sura tatu mpya. Mpaka sasa hivi bado tunajaribu kutafuta mchakato wa kuweza kutafuta hizo sura mpya na wenyewe pia tuweze kuintroduce new talent kwenye screens tofauti. Kuna kipindi kinaitwa Mwanga kwenye Kiza, kuna kipindi kinaitwa What a Day na Big Chawa ambaye nadhani wengi wenu pia mnamfahamu Big Chawa. Kwa hiyo na yeye pia tunashukuru kwamba tumeweza kukaa chini na tuna kitu kizuri tu tunafanya naye. Kuna kipindi kinaitwa Mama Africa ambacho kinalenga wamama wa Kiafrika, single mothers, na namna ambavyo wanapambana kuwalea na kuwakuza na kuwasomesha watoto wao wenyewe. Of course kuna Dar City Series ambayo ni tamthilia ambayo tumeshafanya usaili, tunasubiri kufanya uzinduzi wa hiyo tarehe 26 ambayo nimeitaja. And then baada ya hapo tuweze kuingia kambini tuanze kushoot. Alafu kuna kipindi kinaitwa Gumzo ambacho kinalenga jamii na vikwazo au mijadala tofauti tofauti ambao wanakuwa wanaiwasilisha au wanakuwa wanaizungumzia. Kwa hiyo hivyo ni vipindi 7 au ni project 7 ambazo tunakuwa tunazifanya hapa. Hiko ni cha kwanza. Cha pili, tarehe 13 Jumapili hii natangaza kufanya usaili wa mwisho, lakini safari hii natangaza kufanya usaili kwa ajili ya kutafuta watangazaji wapya ambao wataweza kuniamini kama wale wengine ambao wameniamini, watafanya kazi na mimi. Lakini sio tu watangazaji, tunatangaza kufanya usaili wa watangazaji na maproducers ambao wataweza kusimamia baadhi ya hivi vipindi ambavyo nimeviorodhesha hapo juu ambavyo tutavizindua. Lakini pia vile vile naamini kwenye kugawana ugali. Kwa hiyo tunapokuwa tuna empower vijana wengine wapya kwa ajili ya kuingia kwenye industry, ina maana hata wale ambao wapo tunawapa changamoto. Kwa hiyo kwenye huu usaili hata wakija ma presenters ambao wanaweza kufanya umbea zaidi ya kwangu mimi au zaidi ya Sudi, wanakaribishwa sana. Hata wakija watu ambao wana idea tofauti, hatuangalii umri, hatuangalii gender, hatuangalii chochote, tunaangalia kipaji. Kwa hiyo kama kuna mtu yeye anakuja na style ya kuvaa kofia tu mwanzo mwisho, anakaribishwa. Lakini kikubwa sisi tunaangalia tu talent na ile X factor. X factor ni kitu ambacho mtu unacho cha kitofauti ambacho mtu mwingine yoyote hana. Na hicho ndio kitu ambacho wadhamini au wawekezaji wanakuwa wanakitafuta sana kwenye kuwekeza pesa zao ili mradi bidhaa zao zionekane au ziuzike. Kwa hiyo tarehe 13 Jumapili hii hapa hapa State of Art kutakuwa kuna usaili mkubwa wa ma presenters na ma producers.